Anasema, je, unasemaje kuhusu dai ambaye anawapa nguvu watu walio kinyume na usalafi kama vile anavyofanya Kishki wa Tanzania kuhusu tablighi kutokana na juhudi yao ya kueneza dini? Hili halina shaka kwamba Nurdin ambaye maarufu kwa jina la Kishki kwamba yeye si salafi. Hili jambo halina wasiwasi. Kwani kuna mtu ana wasiwasi na hili? Kwanza mwenye hajawahi kudai nafsi kwa mimi salafi. Sasa kwa nini ukiambiwa si salafi wakasirika? Mfano mtu anasema mimi sufi, mimi kadha, lakini ukiambiwa wewe si salafi wakasirika nini? Sasa wanasirishwa na kwenu. Usalafi unaupiga vita, alafu wewe ukija ukiambiwa kwamba si salafi wakasirika. Sasa wakasirika nini? Kwa hiyo mimi nadhani hili jambo halina shaka. Sisi tunasema kwamba Kishki si mwenzetu. Huyu Kishki Nurdin si katika sisi, kwa maana ya kwamba si katika masalafi, hayuko katika dawa salafia wala hajawahi kulingania dawa salafia. Yeye ana dawa yake nyingine mbali na ana watu wake wenyewe, watu wanaompenda, ambao wenyewe wala hawataki dawa salafia, wanataka maneno tu. Na mfano maduati kama hawa wana muda, maduati wa sampuli kama hii wana muda, wanakwenda miaka 5, miaka 10, alafu wanapotea. Kila mtu anakuja na msimu wake, kila mmoja anakuja na msimu wake. Sasa huu msimu ni wake sasa hivi. Hawa kina Athmani Maalimu sio kina Rusaganya, wote washafunikwa na Kishki sasa. Na walikuwa na wakati na wao. Walitamba, walipotamba, ikaja wengine wakatamba, sasa zamu ya Kishki inaendelea, akija mwingine akamfunika, kadhia imeisha. Lakini kuwa salafi si salafi, na yeye mwenyewe aona kwamba akikosolewa watu wanamfanyia hasad, watu wanamfanyia hasad, lakini maneno aliyozungumza kuhusu matablighi na dawa salafia si maneno ya haki. Na ninadhani katika nafsi yake yeye mwenyewe, kama yeye ni aqil, kama ana akili, katika nafsi yake yeye mwenyewe anajua kwamba amezungumza si haki. Kusema kwamba hawa matablighi hawa ni bora zaidi kuliko hawa wanaodai masalafi, kwa sababu hawa wamfuata mtume kisawasawa. Wamfuata mtume gani hawa watu ambao dawa yao iko mbali na tauhid, iko mbali na sunna, hawakatazi shirk billah, hawakatazi bid'a? Wamfuata mtume upi hawa? Paulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania kwenye tauhid bilhikma walmau'izati alhasana, kwenye tauhid. Hikma si kunyamazia shirki billah, si hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia hikma na alikuwa akilingania kwenye tauhid, akipinga shirki, na wakati huo akifanya hikma katika kupinga shirki, pamoja na hikma zake, pamoja na ufasaha wake na busara zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jamaa zake walimpiga vita. Akhrajuhu min diyari, min dari, walimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa wa ashabu. Kwa nini? Kwa sababu ya kulingania kwenye tauhid. Lakini matablighi wao hawajali, hawaangalii, kwa sababu naona kwamba dawa hii ya kulingania kwenye tauhid itawafarikisha watu. Wanaingia kwenye misikiti yenye kubur, wanaswali kwenye misikiti hiyo na wala hawazungumzi chochote, wanakwenda zao. Na akida yao ni ya Deobandi, Maturidia, si akida salima ya ahli sunnah wal jamaa. Kuburiyun, sufiyun, na watu kuburi, watu sufia, na akida yao si salima. Sasa vipi utawafadhilisha wao na as-salafiyin? Salafiyun wameshika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Billahi alaikum, yule ambaye anakhalifu katika aqida ni sawa na yule anayekhalifu katika masaili ya maasi? La, hayalingani sawa kabisa, pamoja na kwamba yote ni makosa. Kwa hiyo matablighi pamoja na nguzo zao sita ni dhullali, na kila anayewatetea wao fahum min adhullali, katika wapotevu. Kwa hiyo maneno yale tu yaliyozungumza Kishki yale tu peke yake, au mengine hatuyajui maneno gani, lakini yale peke yake yatosha kumtoa katika daira ya salafia kwamba si katika salafiji, si katika ahli sunna.
Kwa hiyo tutasema haya dinan, tutazungumza haya kwa dini. Sisi hatuna munafasa na yeye katika jambo lolote, yeye aendelee na da'wa yake, lakini tumwambie da'wa ya Ahli Sunna ni mansura, itanusuriwa raghma unufi alhaqidin. Kwa hiyo mtu kama aona kwamba kwa kuambiwa kwamba yeye kwenye makosa ndio watu wanamhusudu, basi falyamut kamadan wa ghaidhan,